Paula na Marioo, mahaba mazito hayo.
Mtu anaitwa Pa. Jina lake linaanza na Pa. Umeona? Jina lake ni Pa. Pa.
PA.
Pa. Unajua maana pa? Au hujaelewa maana yake? Ukipika mchuzi mzuri, ukapika chakula kizuri, mwisho wa siku ili ukile, ukiweke mezani unasemaje? Sipakua. Kaenda kupakua pale, ndio maana pa. Kaenda kupakua. Yaani yule atalia kilio cha nyau. Nyau, nyau. Wewe mwache. Yes, anatafuta trending. Yaani yule atalia kilio cha nyau. Nyau, nyau. Tushajua ni ukweli ulienda kuomba msaada kusainiwa. Hakuna uongo. Alienda kusainiwa, Marioo alienda kusainiwa huko. Asikatae, ni ukweli. Dynamo pale kumbe alisema ukweli. Dynamo pale kumbe alisema ukweli.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Paula na Marioo, mahaba mazito hayo.
Pa. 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 Marioo kajichanganya
We.
sana tu.
Bwana nambusu sana binti yule, nini nimepatia mimi.
Oh. Hawajui watu wapo kazini pale. Hajui watu wapo kazini. Mtu anaitwa Pa. Jina lake linaanza na Pa. Umeona? Jina lake ni Pa. Pa.
PA.
Pa. Unajua maana pa? Au hujaelewa maana yake? Ukipika mchuzi mzuri, ukapika chakula kizuri, mwisho wa siku ili ukile, ukiweke mezani unasemaje? Sipakua. Kaenda kupakua pale, ndio maana pa. Kaenda kupakua. Yaani yule atalia kilio cha nyau. Nyau, nyau. Wewe mwache. Yes, anatafuta trending. Anaposti mapicha mpaka Ramadhani. Yaani mtoto wa Kiislamu sana anaitwa Omari si yule? Au si Muislamu yule mtoto? Yule Marioo. Si Muislamu yule? Ngoja.
Kwa hiyo mzee wa Biatamu atalia kama paka.
Atajuta kuzaliwa, wewe subiri. Yule anaitwa Pa. Yaani yule atalia kilio cha nyau. Nyau, nyau.
Kapigwa za kichwa pale.
Choo cha kike. Wale watu wanafaa tu kama sisi. Sisi ndio tu hatujutii matokeo. Tunatumia pesa yoyote, gharama yoyote na hatujutii. Kwa sababu tushazoea kuzitumia. Lakini yeye ndo anaanza maisha sasa hivi, anataka trending, kupiga mapicha, pa. Hayo mambo tunaweza sisi. Sio kina Marioo.
Anasema yeye hawezi kuwa kama Hakimi.
Kama
Hakimi yule mchezaji yule.
basi utaona matokeo brother. Nakwambia ukweli, penzi lao miezi 4 au 5 haitofika.
Jamani sikilizeni vizuri huko.
Miezi 5 penzi la Pa na Marioo halitafika popote. Miezi 4 ni mingi.
Ni vijana wadogo hawa, ni vyema ukawapa neno la kuwatia moyo.
Kama anapendana waoane basi. Kama yeye si anampenda, amwambie tu Paula, basi Paula silimu wewe Muislamu, tuone kama atakubali. Ndio utaona kama pale imefuatwa pesa imefuatwa nini. Amwambie tu basi kama unanipenda silimu uwe Muislamu, tufunge ndoa leo.
Wavishana pete.
Amwambie tu kwamba silimu. Si anapendwa? Si ampenda? Man ahabba shay'an akthara min dhikrihi. Umeona, ukimpenda kitu mara nyingi unakikumbuka, unakitaja, unakifikiria. Hata chochote utakachomwambia mpenzi wako atakifuata.
Kwa hiyo Pa hawezi kumfuata Marioo.
Hatothubutu. Amwambie tu basi, baby nakuomba usilimu, mimi naitwa Omari, wewe usilimu, uitwe Halima, au uitwe Fatma, nikuvishe pete, tufunge ndoa kwa sababu unanipenda baby. Tuone amesilimishwa, tutajua kweli hapo kuna penzi. Wewe cheza, acha acha acha. Hizi hela bana, hizi hela ni hatari.
Kwa hiyo haumshabiki tena Marioo.
Sio kama mimi sio shabiki wa Marioo, ila nilikuwa namkubali kwa vitu anavyovifanya. Ila naona kama ni mtu ambaye hajajidhatiti, ni muoga muoga. Hapa pia nimeona interview hapa karibuni, Millard Ayo alimuuliza kwamba nasikia wewe ulienda kuomba kwa Dynamo uliona interview?
Alienda kuhitaji support kule.
Umeona hiyo interview? Wakana muuliza uliza. Anatetemeka, yule ni blaza, niko hata kanisa akinisainisha, si brand kubwa. Yaani ni mtu ambaye hajiamini. Ni mtu ambaye hajiamini. Yaani anatetemeka, sijui sio vibaya hata akinisajili nini. Yaani hata simuelewi. Yule ni blaza yangu, wewe una yule ni kakaangu, wewe ni kaka yako, wewe lini tumekuwa wewe ni kaka yake. Kaka zake anao, wewe kujipendekeza tu. Nilikuwa namkubali lakini muona kumbe hana lolote huyo.
Diamond aliongea kwamba kijana alienda pale yeye kuomba support. Bwana blaza nisaidie hapa.
Sasa kama ni kweli, si Marioo alikanusha akasema si kweli, labda akateleza. Mbona kwa miradi yao alikuwa anaonekana kama kutaka kukubali? Hataki kunyosha maneno. Anachoogopa ni nini? Si useme tu kweli ni msanii, sema ukweli mbele vya vyombo vya habari watu wajue. Unachomuogopa yule anakulisha.
Alienda kuomba msaada kule.
Kwani anakulisha yule mpaka unaogopa? Eti kuna vitu ni sahani kubwa, unaweza ukala tu, yule ni blaza yangu, kuna vitu unachukua vitu gani? Nyinyi ndio ambao huwa mtulise mmoja kazi kukua na mnaenda kuomba misaada huko, alafu siku ya kiwashinda au wakiwasema mnakataa, kumbe umeenda kuomba misaada. Tushajua ni ukweli ulienda kuomba msaada kusainiwa. Hakuna uongo. Alienda kusainiwa, Marioo alienda kusainiwa huko. Asikatae, ni ukweli. Dynamo pale kumbe alisema ukweli.
Kwa Diamond hajaongopa pale.
Hajasema uongo. Ni kweli alienda kuomba kusainiwa. Kwa sababu nimeona interview yake nani Marioo alikuwa anatetemeka. Akiamua nimeona interview yake. Alikuwa anatetemeka sana. Kwani ana hofu ya nini? Anachoogopa kitu gani wakati mziki amejitoa kiiva? Anisifia, anasema naona unapambana vizuri, uko peke yako. Ya nini? Sema kitu kieleweke. Bwana mimi sijaenda kuomba kusainiwa. Mimi ni mtu wangu tu, mshikaji wangu, tuko tunashauriana tu. Sema kama ulivyosema mwanzo kwamba ameteleza. Sasa pale unajua umauma nini, unajingata ngata nini?
Tuizungumzie hii hapa, kati ya wasanii wa zamani na ujio wa Diamondplatnumz kwenye mziki, nani ambaye ameupeleka mziki kimataifa zaidi?
Dynamo ameuua mziki. Mziki umejipeleka wenyewe kimataifa. Mziki umejipeleka wenyewe kimataifa kutokana na wasanii wa hapa Tanzania wanaofanya vizuri.
Aliyeboresha mambo ya show milioni 10, milioni 5 ni nani?
Ni wasanii wenyewe, wasanii na mziki wenyewe jinsi ulivyoenda.
So Diamondplatnumz ndio alianzisha mfumo huo.
Usilitaje hilo jina bwana. Usilitaje hilo jina, interview sio ikaribika sasa hivi. Sasa kwanza nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane, maana yake ilikuwa nini? Sikumshusha. Lakini Harmonize akasema sasa ngoja nikuonyeshe. Kwa hiyo ina maana kila mmoja akapambana kivyake. Kwa unaposema ameupeleka kimataifa ni uongo, lakini wasanii wenye akili na ambao wasema hapana, mimi na kipaji nitapambana. Wamepambana mpaka kufika hapo. Na Harmonize wamepambana sana, acha bana. Wamepambana sana kufika hapo wallahi.
Kwa hiyo ukiambiwa utaje mwanamuziki mkubwa Tanzania kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, utamtaja nani?
Harmonize mwanamuziki mkubwa. Kwanza ni mkubwa kimwili, alafu ni mkubwa kwa akili, ni mkubwa kwa uandishi. Harmonize ni msanii bora. Harmonize anajua kuandika. Tazama nyimbo yake bwana, I'm Single. Mpaka wakina Messi, kina Cristiano Ronaldo wanacheza I'm Single. Niambie Zuena, ukimwona Zuena amefanya nini Zuena? Unaimba ukimwona Zuena, Zuena amefanya nini? Jamaa anaimba wa Nigeria wanaimba I'm Single. Watu huko America, London wanaimba I'm Single. Huyo ndio mwanamuziki. Anaimba, anaandika nyimbo inakaa mpaka leo I'm Single ipo ipo. Umeona? Wewe tuseme tu ukweli. Ni nyimbo gani ambayo inapigwa sasa hivi ambayo iko juu? Si hiyo I'm Single. Kwa hiyo mwanamuziki number 1. Hauna haja cha kuuliza ni Harmonize, watu wote wanajua ni Harmonize. Harmonize ndio kila kitu.
Kwa hiyo mwalimu wa Harmonize asikiki tena.
Harmonize hana mwalimu pale. Pale alienda kutafuta daraja tu kupanda, lakini jamaa akataka kumshusha. Harmonize yeye mwenyewe ni mwalimu. Kuna Harmonize na mwalimu? Harmonize hana mwalimu, yeye ndio teacher.
Alitoka mikononi mwa mshikaji mle.
Kwani yeye ndiye alimfuata kijijini? Harmonize alijileta mjini kuja kufanya nini? Kupambana na maisha.
Harmonize
Haitegemei Harmonize ametokea wapi. Harmonize ametoka kwao Mtwara, hakaja mjini akutafuta maisha. Kwani yeye unafikiria amefanikiwa? Si kuna watu walimpandisha? Hata mimi pia nishakula hela yangu huyo Dynamo. Mbona hatutajwi? Mbona hatuzungumzwi?
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania